Kazi yenu ni ngumu sana, lakini mimi naita kazi takatifu. Make mnafikia mlango kwa mlango, mnaenda nyumba kwa nyumba, mnaenda makundi kwa makundi, taasisi za dini zote kueneza neno la Chama cha Mapinduzi. Ni kazi takatifu kubwa sana. Lakini nahisi mada zinazoendelea Tanzania yetu ni mada mbili tatu kwa sasa. Tuna mada ya maendeleo. Waenezi lazima mueneze maendeleo yaliyopo kwenye kata zenu. Nimesikia mnashukuru Dr. Samia kwa maendeleo. Tuna mada za uzalendo na mada za umoja. Hizo ndio mada ambayo tunasema ndio chachu za mada ya Tanzania ya leo. Tunapokwenda kuzungumzia maendeleo, ndio tunawaambieni nyinyi kama mnavyosema, tukayasemee maneno, lakini tukayasemee mazuri ambayo tumeyatengeneza kule yaliyosimamiwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mnayajua nyinyi wenyewe, mnaziona barabara zipo, hospitali zipo, lakini pia kuna fursa zingine moja mbili ambazo nyinyi mnazijua hata kuliko sisi viongozi huku, kwa sababu mpo ground. Tukazisemee bila kusema hawatajua, na biashara bila matangazo haitajulikana, hatutauza. Sasa wenye matangazo ni nyinyi wapiga matangazo. Niendelee kuwahimiza tusiwe na waenezi ma MC, tuwe na waenezi wapiga kazi. Na ninaamini Kagera yetu na Karagwe hatuna waenezi ma MC, sisi ni waenezi wa weledi ambayo nimesema mwanzo ndio chama kinawategemea na mmekifanyia kazi. Tunawashukuru sana. Lakini upande wa maendeleo tuangalie fursa zilizopo kule, na nyinyi sasa mtupe changamoto ya kufufua. Tuseme uenezi fulani amefufua changamoto fulani ya maendeleo, na sisi tumeipigia kelele imefanyika, na CCM tumesonga mbele. Lakini sasa tusisubiri tu hizi changamoto zikaanzishwa mawilayani. Hawajui muhimu, yani hao wilayani wanakaa kwenye madokumenti tu, hapa ni kadaraja, hapa ni anzisheni changamoto nyinyi, mzilete kwenye vikao ili na sisi tuzipeleke, ionekane changamoto zimetokana na mwenezi fulani wa kata na jambo limesuluhisha na tumesonga mbele. Haya ndio uenezi tunaotaka. Maendeleo yataanza na nini kwenye kata? Maendeleo hataanzia Ikulu wala hapa wilayani. Tujirudishe sasa nyuma, tuseme maendeleo tunakwenda kwenye mabajeti yajayo. Sisi waenezi tunachangia nini kwenye maendeleo? Tutasubiri Ikulu tu? Tutasubiri halmashauri tu? Tuwapelekee nini? Iwe ni chachu ya maendeleo ili anzishwe na nyinyi waenezi. Hapo tutakuwa waenezi ambao ni imara na tutaheshimika kwenye kata zetu. Neno dogo kuhusu uzalendo. Waenezi nyinyi ni walimu wa uzalendo. Inawezekana hamjijui, lakini nyinyi ndio walimu wa uzalendo. Kila sehemu tunaimba uzalendo, lakini mtu wa kuimba uzalendo wa kwanza ni mwenezi. Huwezi kumtuma mwenyekiti akaimba uzalendo. Watu wakiharibu bomba hata za maji, nyinyi waenezi inabidi mtoe kwenye uzalendo, mseme kwa nini mnaharibu bomba? Msione inakatika afu na nyinyi mkafurahi mkasema ah, kabifo. Nyinyi ndio mmeshikilia serikali na nyinyi ndio kutoa jicho kwenye yale mavitu. Nimetoa tu mifano midogo ya mabomba, lakini ndivyo inavyopaswa kuwa kwenye uzalendo.